Kadri siku zinavyosonga ndivyo mfumo wa dijitali unaonekana kupenya kila pembe ulimwenguni. Na sasa mfumo huo unaonekana kunyemelea shule za humu nchini, huku ubao na chaki madarasani ukionekana kupitwa na wakati. Mambo ni dijitali katika shule hii ya msingi ya Kenya Flourspar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa wanafunzi takriban 300 kutoka darasa la kwanza hadi 8, hawana ufahamu wa ubao, lao ni kubonyeza tu na kutumia kalamu maalum ili mradi tu wafahamu wanachokiandika.
Irrigation. Everybody say irrigation. Irrigation.
Walimu hapa wana kibarua cha kuweka masomo kupitia mtandao.
When a teacher is away, because there are situations whereby you find a teacher has gone for a workshop or sometimes unwell or engaged elsewhere, what the teachers do is you simply plan your lesson, leave to the class and get one of them to conduct the lesson on the smartboard.
Na hapa inamlazimu mwanafunzi kutoka darasa la kwanza kujifunza masomo ya tarakilishi, kwani wanasema ndiko ulimwengu unakoelekea.
By the time the kids leave our school, they can be able to do Excel, they can be able to do PowerPoint, Word. So they leave with a certificate.
Na si ujuzi tu wa tarakilishi pekee, amini usiamini, wanafunzi hawa wameweka uzalendo mbele na hivyo basi wamenukuu katiba ipasavyo.
My most favorite article is Article 27. You have a right to good education, healthcare and clean environment.
Kinyume na wengi walivyozoea, pindi wakati wa kupumzika unapowadia, wanafunzi hao huchukua muda wao kutizama vibonzo, huku wakidai kwamba huwachochea kujifunza lugha. Hakika utandawazi ndiyo chimbuko la dijitali, na kasi hii ikiendelea, kuna mengi ya jana hatutayaona kesho, na yale ya juzi yatasalia kuwa tofauti kadri kesho inapokaribia. Ndio ulimwengu wa sasa. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.